Habari za asubuhi, mtoto wa Bwana. Karibu katika kipindi cha Prayer Partners, kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Karibu sana. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunajifunza hekima ya wale mamajusi watatu. Kuna mambo ya msingi sana ya kuangalia hapa ambapo yatakusaidia wewe katika imani yako, saidia kuikuza imani yako, na hasa pale tunaposubiri marejea ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi na tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi. Tutakase Mungu wa mbinguni. Tunataka kujifunza neno lako, naomba ukatufundishe wewe. Katika jina lako Yesu Kristo, amen. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, fungu la pili, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Wanaitwa wenye hekima kwanza kwa kuliona hili. Imagine wametoka mashariki, na waandishi wengi wanasema hii mashariki inayokuwa referred hapa, inayoelezewa hapa ni mashariki Babylon ambayo sasa hivi inaitwa Iraki, au Persia ambayo inaitwa kwa sasa Iran. Na wakati huo kulikuwa na dini ambayo walikuwa nayo kipindi hicho, Waarabu walikuwa bado hawajavamia Iran, Iraq, hayo maeneo ambayo walivamia nadhani miaka kama 600 hivi baada ya Kristo. Lakini kipindi hicho kulikuwa na dini iliyokuwa inaitwa Zoroastrianism. Huyu mwanafalsafa Zoroastrian ndiye ambaye alieneza falsafa hiyo ambayo ilikuwa inamtaja Mungu kama Mungu mmoja, na ambapo wanasema kwamba dini zingine kama Judaism, Ukristo, Uislamu wanasema kwamba zilikuwa na mizizi katika mafundisho hayo. Kwa hiyo mamajusi wakaja, wakasafiri umbali mrefu sana. Ukichukulia tu labda kutoka Iraki ambapo mpaka Yerusalemu ni kama maili 900 hivi, ambao ni kama kilomita 1400 na kitu, 1500. Na wakati huo hapakuwa na magari, hapakuwa na ndege, walikuwa wanatumia ngamia. Sasa imagine wamekuja, wamefunga safari ya kutembea kwa miguu kilomita 1000 na kitu. Assume walikuwa wanatembea labda kilomita 20 au sema maili 20 kwa siku. Kwa hiyo hapo tunategemea kwamba angalau wangetumia kama siku 40. Actually ni mwezi mzima. Kwa hiyo wamesafiri mwezi mzima na ngamia zao. Mimi kuna kitabu kimoja nilichokiandika kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, ukweli fiche kuhusu Bwana yetu Yesu Kristo. Mtu mmoja anasema, kana ananiambia, unahangaikia nini sasa? Unahangaikia nini? Kama ukweli, yani hilo limetokea, limetokea. Kwa hiyo kuna haja gani sasa? Kwa hiyo hawa walikuwa wana inquire. Wameona nyota, wameisoma ile nyota kwa muda mrefu, na wameiona ile nyota mashariki, wakafunga safari, wakatumia fedha zao, wakatumia muda wao, wakaziacha familia zao. Kama walikuwa wanawake, basi ina maana kwamba ndani ya miezi miwili, miezi mitatu hawatawaona wake zao na watoto wao. Wamefunga safari kwenda kumwabudu, kumsujudia mfalme kwa sababu tu wameiona nyota yake. Mtoto wa Mungu walivyofika pale Yerusalemu, walipokwenda kwa Herode wakamwambia, Herode akawakusanya makuhani na waandishi wa habari, akawauliza, nasikia kuna habari za hivi kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mfalme wa Wayahudi, ni kweli? Katika fungu la 6, katika fungu la 5, Mathayo 2 na lile fungu la 5 nasema, nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, kwamba wakamwambia kwamba ni kweli hizi habari katika Yerusalemu katika Bethlehem ya Uyahudi. Bethlehem na Yerusalemu ilikuwa ni kama umbali wa kilomita 9 hivi, kama maili 6 tu hivi. Lakini hawa makuhani pamoja na waandishi na watu wengi waliomkiri Mungu wakati ule wanasema tu ni Yerusalemu pale. Ni kama ukiwa pale Dar es Salaam, ukiwa hapa Dar es Salaam, ukiwa pale kwenye ule mnara, ile sanamu ya Bismini pale Askari Monument, ni kutoka pale hadi maeneo ya kilipo chuo cha ustawi wa jamii hapo Bamaga tu hapo. Lakini walikuwa hawajaenda na hawana interest ya kwenda. Hawa mamajusi wametoka maili 900, kilomita 1400 na kitu, wanasafiri kuja kumuona Yesu Kristo na kumsujudia. Lakini hawa makuhani hawa walioko Yerusalemu, kilomita 9 tu kutoka Bismini pale Askari Monument mpaka ustawi wa jamii, hawajawahi kwenda na hawana nia ya kwenda. Mtoto wa Mungu, Yesu anakuja. Zipo habari ambazo zimeandikwa katika kitabu kitakatifu cha Mungu kumuhusu Bwana Yesu Kristo na ujio wake. Ndivyo itakavyokuwa kama ilivyokuwa kwa majusi. Ndio mtoto wa Mungu, ninakuomba sana, pale ambapo utashindwa kupata habari za msingi, utashindwa kupata majibu kutoka kwa wale uliowatarajia, kutoka kwangu, kutoka kwa waumini, kutoka hata kwa makuhani wa leo, nenda kwenye maandiko. Hawa mamajusi, hekima hiyo waliokuwa nayo na kupitia kwa Roho wa Mungu aliwaongoza katika maandiko, ndipo walivyojua ile nyota, kwamba ile nyota ni nyota ya mfalme wa Wayahudi, Bwana Yesu Kristo, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ujio wake katika dunia hii kuwaokoa watu wake. Na baada ya hapo walivyokwenda kuinquire, wakashangaa. Walivyofika Yerusalemu wanashangaa, na wale nao wanashangaa, mpaka wanaenda kwenye maandiko, walisema Yerusalemu itakuwa ni atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Herode anawaambia shikeni njia, ni hiyo hapo. Lakini Herode alivyosikia hizo habari alihuzunika sana, alihuzunika sana. Mtoto wa Mungu, wapo watu watakapokuona wewe unajifunza na kutafuta sana habari za Bwana wetu Yesu Kristo, watafadhaika mioyoni mwao. Badala ya kufurahi wao watafadhaika. Kwa sababu binadamu wapo ambao wameumbwa na mioyo ya choyo, mioyo ya ubinafsi, mioyo ya chuki. Biblia inasema wale mamajusi waliposhika njia wakaongozwa na nyota. Walitarajia wangeongozwa na wale makuhani na wale waumini, wangetarajia waongozwe na watu Wayahudi waliokuwa wanamjua Mungu. Lakini waliambia shikeni njia. Walivyokwenda, nyota ikawaongoza. Bwana akatuma nyota. Nyota ile ikaongoza mpaka kwenye ile nyumba. Ingekuwa leo labda ningesema hebu nitumie nyota ile ikawaongoza mpaka kwenye ile nyumba. Hapakuwa na Google Map wakati huo, lakini Mungu akaituma Google Map yake. Watu tunashangilia Google Map. Hey, tuma Google Map. Google Map ilianza tangu enzi zile za Bwana Yesu Kristo. Nyota ikasimama katika ile nyumba. Walivyoona ile nyota, hata kabla hawajaingia, wakafurahi sana, wakafurahi. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Mathayo 2 na lile fungu la 10 na fungu la 10 nasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakafurahi furaha kubwa mno walipoona nyota ile imekuja na kusimama katika ile nyumba, kwa sababu Wakawa wameamini kwamba sasa tunakwenda kumwona mfalme, tunakwenda kumwona mfalme wa Wayahudi, tunakwenda kumwona Bwana, tunaenda kumwona Yesu, tunaenda kumwona Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na Biblia inasema katika fungu la 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia mamaye, wakamsujudia. Biblia inasema wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, hawa mamajusi wenye hekima waliongozwa katika kumtafuta Bwana Yesu Kristo ili wakamsujudie. Mtoto wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Katika wiki hii tunapotembea, tukumbuke kusoma na kutafakari kitabu cha Mathayo ile sura ya 2. Yapo mambo mengi sana ya kujifunza katika uhai huu tunapokuwa tunasubiri marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa somo la leo. Tufundishe Baba, tembea nasi katika wiki nzima. Tunashukuru Baba kwa kutufunulia mafunuo makubwa. Ukawafunulie watoto wako Baba mafunuo makubwa katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 2. Na Baba, kwa yeyote atakayesoma ukamsaidie kuelewa na ukambariki kwa namna ya pekee sana. Milango iliyokuwa imefungwa Baba, milango yake iliyokuwa imefungwa ipate kufunguka. Anapokulilia wewe ukamsikilize na kuponya moyo wake, ukasikie maombi yake. Asante Baba, kwa sababu wewe ni kweli na ahadi zako ni kweli. Asante Baba, tembea pamoja nasi na utulinde, kwa sababu tumeomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.